Naam, tukisonga mbele ni kwamba katika siasa bado ni kwamba licha ya upinzani mkali unaozidi kupokea kutokana na juhudi zake za kurejesha hali ya amani na utulivu katika mataifa mengine, Rais William Ruto amethibitisha juhudi zake za kuyatuliza mataifa yaliyo na migogoro tofauti inayotatiza amani kote Afrika Mashariki. Rais Ruto alizungumza haya hii leo kwenye ikulu ya Nairobi wakati wa uzinduzi wa mpango wa shirika, mpango unaolenga kujumuisha wakimbizi pamoja na jamii za wenyeji nchini. Aliweka wazi kuwa Kenya ipo tayari kutumia rasilimali zake kwa ukamilifu ili kurejesha utulivu kwenye mataifa yaliyo na migogoro.
As a country, we are deploying all the assets that we have to contain instability in different parts of our region. Just this morning, I have sent the Honorable Raila Odinga, our former Prime Minister, to South Sudan because there is a situation that could lead to export of more refugees from that country unless it is contained. We are engaged currently on the situation in DRC. We have a robust conversation on containing the situation in Sudan. So we are doing what we can as Kenya, working with partners and regional mechanisms to see to situations that could lead to people seeking asylum and leaving their countries because of instability and other challenges.